Olari lengelare ele.
Mategelu ilarikok sidan.
Oota euriata Enkai.
Mategelu ilarikok sidan.
Kulo lemenyor inkoshuak.
Mategelu ilarikok sidan.
Oogolie enkulukuoni ang'.
Mategelu ilarikok sidan.
Kulo lemenyor ilarrabali.
Mategelu ilarikok sidan.
Kulo oorish iltung'anak.
Mategelu ilarikok sidan.
Kulo lemeeta niajijik.
Mategelu ilarikok sidan.
Ilarikok lemelamera.
Mategelu ilarikok sidan.
Lemedolieki enkibora oonkonyek.
Mategelu ilarikok sidan.
Oogolie nkishu menye enkop.
Mategelu ilarikok sidan.
Lemisho nkera doropu meinyali.
Mategelu ilarikok sidan.
Kulo lemesuj enye esiai Enkai.
Mategelu ilarikok sidan.
Kulo lemenyor iloibonok.
Mategelu ilarikok sidan.
Kulo lemeeta niajijik.
Mategelu ilarikok sidan.
Lemereu orkarsis olaisinani.
Mategelu ilarikok sidan.
Ilarikok outaroi.
Mategelu ilarikok sidan.
Ilarikok lemetarreto.
Mategelu ilarikok sidan.
Ilarikok lemeletisho.
Mategelu ilarikok sidan.
Ilarikok oisiligayu.
Mategelu ilarikok sidan.
Lenekigelu nemeer iyiook.
Mategelu ilarikok sidan.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Watasoma namba. Mbele kwa mbele, wajinga wale. Mbele kwa mbele, wasome namba. Mbele kwa mbele, ujinga wao. Tumewapiga kwenye mitaa, tumewachapa kwenye vijiji, tumewanyosha vitongojini, tumewapiga kwenye mitaa, tumewanyosha kwenye vijiji, tumewachapa vitongojini. Chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Waisome namba. Mbele kwa mbele, waandamane. Mbele kwa mbele, watasoma namba. Mbele kwa mbele, wajinga wale. Wasubiri kwa madiwani, tutawanyoa kwa wabunge, tutawakomesha kwa urais. Cha mtema kuni watakiona, tunawasubiri kwa madiwani.
Umwombee rais kura, umwombee mbunge kura pamoja na wewe.
Manake ndio mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya kata hii ya Makuyuni.
Kisaidianana na kamati za siasa na sekretaria na wanachama wote kwa ujumla. Kura za mama ni
Tukimsubiri nani?
sasa.
Tuko hapa tumsubiri.
Amina. Barikiwe.
Baadaye atasema jambo. Baba, naomba kidogo, naombeni kidogo hapa. Tobiko Makuyuni Tobiko. Naomba nimpe katibu kidogo ili awape utaratibu kidogo. Haya, twendeni kwanza.
Tuko katika utaratibu kama ambavyo ratiba yetu tunaiona pale, kuchukua fomu kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27 huo umechukua na kurejesha. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo tuwe tayari kusikiliza maelekezo ambayo tutawapatia kwa ajili ya kwenda kutekeleza. Barua tumeshaiona, hii barua ya chama iko sahihi, maanake hiki ndio kithibiti ama ithibati ya mgombea. Kama hana hii mgombea, manake tunasema ni mgombea batili. Lakini kwa kuona barua hii sasa tuko tayari kutoa maelezo na maelekezo ya tume ili yaweze kufanyiwa kazi.
Viongozi karibuni. Na hakika mmemsindikiza mgombea wenu au mtia nia wenu, tunawakaribisha sana ofisi yenu hii ya tume. Kama alivyosema mwenzangu, tuko wawili kwenye hii ofisi ambao tunaratibu shughuli zoezi la uchaguzi kama watumishi wa Tume Huru ya Uchaguzi. Ndugu mgombea, kwa mujibu wa kifungu cha 26 1b cha 26 cha kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2025 25, ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Makuyuni imepokea barua yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo kama ilivyoeleza tarehe hii kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makuyuni, ikimtambulisha ndugu John Meya, si ndio kata ya Makuyuni kuwa ni mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi pamoja na chama chako. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, zingatia ile na maadili. Kitabu cha maelekezo kwa vyama vya siasa tutakabidhi pia kitabu, kwa itakuwa inakupa maelekezo. Tutakukabidhi pia akaunti namba ya kuweka fedha za dhamana, itakuwa kunalipa, lakini utaenda kuweka benki, alafu siku ya kuleta utaleta ile risiti. Tutakabidhi pia fomu namba 9C kwa ajili ya pingamizi. Endapo kama utaamua kuweka pingamizi jambo lolote ambalo haliendi vizuri kwa mgombea mwingine, basi takukabidhi, unaruhusiwa kuweka. Tutakapofikia hapa, tutatoa maelekezo zaidi ya hiyo fomu. Utakaposoma hiyo fomu utapata. Tutakabidhi pia fomu namba 12 kwa ajili ya rufaa. Endapo hatujakuteua jitoa kugombea. Endapo utaona baadaye wewe utapenda kugombea tena utajitoa, tutakabidhi fomu ya kujitoa. Fomu zinazohusiana na gharama za uchaguzi wa mgombea, uthibitisho wa chama, gharama za taasisi itakayo imetoa fedha za hiyo, utatoa siku hiyo. Siku ambayo utakuja, Mheshimiwa mgombea, kwa mujibu wa kanuni ya 26(3) bracket kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2000, fomu ya uteuzi wa mgombea udiwani itakuwa na taarifa zifuatazo. Katika hiyo fomu utakuwa na taarifa binafsi za mgombea ambao utaweka taarifa zako, tamko la mgombea kuwa na sifa za kuwa na mgombea udiwani, uthibitisho wa katibu wa chama cha siasa ambao tayari hiyo tumeshapokea kwamba tutapokea tamko na majina ya namba za kadi za wapingamizi.
Vile vile tutapokea kiapo cha mgombea udiwani kitakachokuwa kinasainiwa mgombea. Vyote hivi tutakapokabidhi kabla ya siku ya uteuzi, una nafasi pia ya kurudi ofisini. Kama kuna mambo ambayo hayajaenda vizuri, tutakusaidia kurekebisha hiyo siku katika ili mradi siku 3 kabla ya kurudisha fomu, na uhuru wa kuja kwamba tueleze hili tueleze, uko tayari kuja na katibu wako. Kwa hiyo kwa ridhaa basi, kwa mamlaka tuliopewa, bila kupoteza fomu, tutaanza kukabidhi nyaraka hizo.
Ya, kabla ya kukabidhi chochote kile lazima mgombea saini hapa. Baada ya hapo ndo atapokea kila kitu. Kwa hiyo majina yako matatu
Mpisheni basi hata utakapoota tujue anayechukua ni huyu. Kaa tu, kaa tu mwenyewe.
unaweza ukapata.
Kaa.
Unaweza kaa
Mpisheni kidogo ili uweze kunani.
Majina matatu, sawa eh? Haya. Hapa tarehe, majina matatu, alafu jina la chama, halmashauri Monduli, kata Makuyuni, muda unaochukua fomu, sawa eh? Alafu utasaini. Haya, majina sio yako kwenye nani eh? Haya, hapa ni jina la chama.
Anaona tu si anasoma. Acha tu anaona.
Itakuwa fupi.
Andika hata kwa kifupi. Sisi inajulikana.
Sisi takuwa imekaa sawa kweli?
Andika
Chama cha Mapinduzi CCM. Chama cha
CCM kwa kifupi. Chama. Anza hapa CCM.
Andika kulingana na
Anza.
Nashauriwa tuandike kwa kirefu kabisa.
Sawa.
Chama cha Mapinduzi.
Andika, anzia hapa juu.
Alafu nimalizie kwa chini.
Kwa chini
Sawa.
Muda sasa hivi ni saa 6. Saa 6, saa 6
andika saa 6 dakika 30.
34. Sawa kabisa. Hii ni bahasha ambayo ina nyaraka zote ulizoelezwa, ulizosomewa pale. Sawa. Zote zipo ndani. Kwa hiyo ni jukumu lako kwenda kupitia moja baada ya nyingine. Moja baada ya nyingine kwa utaratibu. Pitia fomu vizuri, jaza vizuri, tuna muda wa kutosha. Kama kuna mahali pana shida, unaweza ukaja na fomu zako alafu tukaangalia tunarekebisha wapi.
Jamani. Karibuni saa yoyote tunapoona kuna shida tutaelekeza.
Kuna maswali ya kuuliza mtatuuliza. Haya.
Kama una neno la
Amani. Wanataka picha kuposti. Nipo kwa ajili yako bwana. Njoo tukae hapa tupate picha moja kuposti hapo. Picha ni hapa hivi. Picha ni hapa. Picha ni hapa. Leo tukae na mheshimiwa.
Sasa imbisha basi.
Paukwa pakawa, leo na hadithi nataka kusimulia, nataka kusimulia. Ilikuwa sawa kumbe kuzaliwa binti, leo ninajivunia, leo ninajivunia. Alianza umakamu, ni kubwa yake nidhamu, katiba ikamlazimu kuingia madarakani. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo raisi wangu, ndo raisi wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, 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 kazi iendelee. Mola, wakimtoa imani mpe nguvu na ujasiri, kumbushe yeye nani, yeye ni mama kamili. Harambe harambe, mama tumpambe, anaweza mama, anaweza sana. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo raisi wangu, ndo raisi wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, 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 kazi iendelee.
Tobiko, Makuyuni Tobiko. Naomba kutambua wanachama kutoka Mbuyuni, naomba wapandishe mikono. Naomba nitambue wanachama kutoka Naiti wapandishe mikono. Naomba kutambua kutoka Makuyuni juu mikono. Naomba kutoka Lomion. Haya, Makuyuni. Hamasa. Sasa naomba tusikilizane. Poleni kwa sababu kazi mliofanya sio kidogo. Kuanzia kwa watu 14 tukaja watatu, leo tuko na mmoja.
Asante na pole na wewe. Wazi.
Sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa uchaguzi, yaani mkurugenzi kwa maana yake,
Mwenyekiti eh? Mwenyekiti wa.
ili aweze kuzungumza nanyi na kuwapa utaratibu jinsi inavyokwenda. Naomba nikukaribishe.
CCM oye! Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wote mliokusanyika hapa kuja kutupa joto la mgombea wetu kwenda kuchukua fomu ya serikali. CCM oye! Ndugu zanguni, tulianza mchakato huu, ulikuwa na mchakato ni mrefu mpaka tukapata wagombea watatu waliorudishwa, baadaye akaletwa mmoja ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi hii majuzi.
Wazi.
Mgombea safi. Sasa kuna mambo ambayo tunataka tufanye sasa hivi.
Wazi.
Tuwe na kadi ya mpiga kura kwa ajili ya kumdhamini.
Tunazo.
Tunamdhamini hapa ili tuweze kujaza fomu na baadaye turejeshe kwenye serikali. CCM oye! Hapa ni mwanzo, tunaanza kampeni ikizinduliwa.
Wazi.
Hapa ndio kazi ngumu iliyopo. Hatujui tume watakavyoamua wenyewe huko, pengine kuna wengine wataweza wakachukua fomu.
Ngayofu Diwani wa.
Tuwe wamoja kama tulivyofanya umoja wetu katika kura za maoni, na tuendelee hivyo hivyo kumwombea Mama Samia kura, diwani pamoja na mbunge.
Simba eh?
CCM oye!
Kusema hayo, naomba sasa mgombea wetu huyu ni mteule wa Chama cha Mapinduzi, atapeperusha bendera baada ya kampeni kuzinduliwa tarehe 28. Kwa hiyo tunaomba aongee na nyinyi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawapenda.
Diwani wa.
Ala, nilimwalika.
Tobiko CCM Tobiko. Kama mlivyoambiwa, tunaomba kwanza wasalimie. Akishawasalimia, niwaombe wale wote waliokuwa wamegombea. Nimewaona, naomba waje hapa wasalimie, lakini aanze yeye kusalimia. Naomba yeye aanze kusalimia, alafu wale wengine wote. Naomba wote waje. Wale wagombea wote. Wale wagombea wote naomba waje hapa. Wote. Wale wagombea wote. Wote, wote, wote. Naomba tusikilizane na tusivurugane. Wale wagombea wote ni watoto wa nyumba moja.
Wazi.
Ni watoto wa mama moja. Kwa hiyo naomba wote watasalimia, wataungana na sisi, tutakwenda kwa pamoja.
Wazi.
Kwa hiyo nianze kwa ndugu yangu Stay kwa kifupi.
CCM oye! Kwa hiyo safi, tusipoteze muda, yakiisha yameisha, tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Lakini kuna mwenzetu leo mmoja hatumuoni, mimi nahoji yuko wapi? Sawa, haya majibu mtatoa baadaye. Sawa bana. CCM safi, hamasa oye! Maisha mpaka ishe.
Naomba tuje kwa ndugu yangu wakili Msomi. Salimia.
CCM oye! Makuyuni safi, tupigiane mikono. CCM oye! Sisi nadhani tulikuwa miongoni mwa wagombea ambao tulitia nia ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nikiri kwamba tulikuwa tunajua utaratibu kwamba mwisho wa siku lazima tusimamishe mtu mmoja. Ninaheshimu maamuzi ya chama changu yaliyofanywa. Tupo tayari kuungana na Ngaio
Wewe.
mmoja, kwa sababu tulichokuwa tunategemea ni maendeleo, hakuna kingine.
Wazi.
Kwa hiyo hatuna tamaa na madaraka. Twende tukamsapoti Ngaio, tumsapoti Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tumsapoti Fredi apate kura za ushindi. CCM oye!
Nilikuwa miongoni mwa wagombea kule 14, lakini jina halijarudi. Niliungana na Ngayo na mpaka ili gurudumu lifike mwisho, nitamuunga mkono pamoja na Fredi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu.
Safi, Makuyuni mpo? Hamjachangamka bado sijaona. Makuyuni safi, diwani safi. Kwa majina naitwa Naiman Leskar Kosianga Kivuini, ni mtiania wa ugombea udiwani kati ya wale wagombea 14. Mashine imetutema ikamleta dume dume dume. Makuyuni safi. Sasa niwaambie jambo moja, katika vita, unapoenda vita lazima kuna mtu namwamini kwamba hata Fred Lowassa, Mama Samia, mpeni kura za kutosha, anaweza, anaweza. Makuyuni wamepona. Makuyuni safi, Makuyuni safi, kura zote kwa Ngayo, kwa Fredi, kwa Mama Samia.
Samia. Samia mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Wewe ndio suluhisho la Watanzania.
Naomba nitende haki. Neema yuko? Haya. Mama Neema. Neema yuko wapi? Irene.
Wewe ndio suluhisho la Watanzania.
Lazaro.
Oktoba tunatiki.
Jamani, si nimetenda haki?
Wazi.
Naomba wale wagombea walioko hapa waje wapige picha hapa pamoja.
Mama Samia.
John Meyasi. Mheshimiwa Mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama chetu, katibu wetu wa kata, waheshimiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi mlionisindikiza kwa ajili ya kuchukua fomu ya serikali, kwanza mimi niseme nawashukuruni sana na asanteni sana.
Diwani eh? Diwani huwa.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru kwanza Mungu kwa kutupa afya njema kwa ajili ya kuweza kukutana kwa siku ya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kushukuru chama changu kwa kunipa ridhaa hii ya kupeperusha au kuniteua kuipeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi kwenye uchaguzi utakaoenda kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10.
Wewe.
Naishukuru sana chama changu.
Chama eh? Chama huwa.
Lakini la tatu, niwaombe sana wanachama wa CCM. Nimeona tulipoungana na wenzangu hapa tulikuwa 14. Si kwamba mimi ni bora zaidi kuliko wao, lakini lazima tuheshimu mchakato wa chama chetu. Kwa hiyo niwaombe sasa, wakati ule kila mmoja alikuwa na kundi lake, kila mgombea alikuwa na kundi lake, kwa sababu tulikuwa ndani ya mchakato wa kumtafuta mtu mmoja tutakayesimamisha kama chama. Sasa kwenye mchakato ule aliyopatikana ni mmoja ambaye ni mimi hapa.
Wewe hapo. Diwani eh?
Sasa mimi niwaombe tuungane wote, makundi yote tuungane.
Wewe. Hamtaki kuungana?
Sisi wagombea wote tulikuwa na nia moja tu kwa ajili ya kuijenga Makuyuni.
Tunywe sumu, hatutaki kinyonge.
Kwa hiyo bado tutaendelea kuungana hata kama hawajateuliwa, tutaendelea kuungana kwa ajili ya kuijenga Makuyuni.
Wazi baba.
Tusipoungana sidhani kama tutafanya kitu. Kwa hiyo naomba tuendelee kuungana sote, kama sisi sote tunaipenda Makuyuni, tuendelee kuungana, tuache makundi, tuwe kitu kimoja, tuwe na kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi. Bado kampeni hazijaanza, lakini tuhakikishe makundi yote tunaungana kwenda kumtafutia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mchapakazi hodari, kuhakikisha kwamba kura zake zinajaa mpaka zinabaki. Lakini pia tuhakikishe mbunge mteule ambaye si mwingine ni rafiki yenu, ni rafiki yetu Mheshimiwa Fred Lowassa, tuhakikishe kwamba kura zake zinajaa mpaka zinabaki. Kwa hiyo na za kwangu pia mnitafutie zijae. Naamini kama mtafanya hivyo itakuwa ni suluhu ya matatizo yenu wana wa Makuyuni. Sitaki niseme mengi, niwashukuru watia nia ambayo tulikuwa wote kwa kuendelea kuniunga mkono, na niwaambie tu sintawaangusha. Nitakuwa tayari kupokea mawazo yao, ushauri. Kwa hiyo tuungane, tuache makundi, tuseme wewe ulikuwa hivi, hiyo biashara tulishaachana naye. Tuungane sote, tuitafute ni namna gani tutaendeleza kijiji cha kata yetu ya Makuyuni, vijana wetu wapate ajira, lakini pia tuhakikishe kwamba tuna vitu vingi ambavyo ndivyo tunatufanya sisi tutafute nafasi hizi.
Wazi wazi baba.
Tukiungana zote, kila kitu kitakuwa rahisi. Baada ya kusema hayo, tutaingia ndani kidogo hapa kwa ajili ya wadhamini kunidhamini kwenye fomu hiyo. Kwa wale ambayo tutakuwa na uwezo wa kufika nyumbani, tunaweza tukafuatana tukafika nyumbani kidogo ili msindikize, alafu tuweze kusambaratika pale nyumbani.
Wazi. Wazi baba.
CCM tunaipa ndio Oktoba, Hiyo Oktoba CCM tunaipa. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hiyo Oktoba CCM tunaweka. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hey! Na wapinzani watambulia, watatoka unyoya, yani zero. Hey! Na CCM wa rais wetu, wabunge wetu na madiwani. Ayayayayaya, ayi, yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale amiri jeshi wetu. Jamani, yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Nasema yule mnayemuona pale ndo mwenyekiti wetu. Hey! Aya, tusimame tumpokee, tumpungie, tumshangilie. Wewe tusimame, tumpokee, tumpungie, we tumshangilie. Ayaya, hey! Hiyo Oktoba CCM tunaipa. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hiyo Oktoba CCM tunaweka. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hey! Na wapinzani watambulia, watatoka unyoya, yani zero. Hey! Na CCM wa rais wetu, wabunge wetu na madiwani. Dia, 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 dia. Minaomba kuuliza, kwani leo kuna nini? Mbona njano imejaa na kijani tele tele? Dia, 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 dia. Aya, kazi na utu, kazi na utu, kazi. Kazi na utu, kazi na utu, kazi. Aya, kimwana seketula, kina mama seketula, boda boda seketula, na vijana seketula. Aya, wabunge seketula, madiwani seketula, wazazi seketula, na wajumbe seketula. Aya, kazi na utu, kazi na utu, kazi. Hey, alulululululu. Hey, yeah. Alulululululu. Ah, alulululululu. Hey, yeah. Alululululu. Kibe, kibe, kibe ni ushindi mwengine kibe kutoka CCM chama sio chama kingine. Kibe, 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 kibe ameshinda mwengine kutoka chama kubwa, chama sio chama kingine. Oh, Wazanzibari shangilia, shangilia, Hussein Mwinyi rais kashachaguliwa. Oh, Wazanzibari shangilia, oh, Hussein Mwinyi rais kashachaguliwa. Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono salama.
Wazanzibari, shangilia, shangilia. Hussein Mwinyi, Rais kashachaguliwa. Oh, Wazanzibari, shangilia, oh, Hussein Mwinyi, Rais kashachaguliwa. Hey, chapa kazi, mzalendo, mlinzi wa muungano wetu, wa mapinduzi yetu. Hongera rais wetu. Raisi nani, raisi nani? Ni Hussein Mwinyi, hatoki Ikulu mpaka miaka 10. Raisi nani, raisi nani? Ni Hussein Wazanzibari mama, tuna rais wetu mpaka miaka 10. Hey, Zanzibar daima mbele, kwa furaha natamka mimi Hussein Mwinyi rais wangu. Hey, hongera rais. Sijalazimishwa, sijashurutishwa, nimemchagua kwa kura yangu. Wazanzibari, shangilia, shangilia leo. Hussein Mwinyi, rais kashachaguliwa. Oh, Wazanzibari, shangilia, oh, Hussein Mwinyi, rais kashachaguliwa.
Olari lengelare ele.
Mategelu larikok sidan.
Oota euriata Enkai.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemenyor inkoshuak.
Mategelu larikok sidan.
Oogolie enkulukuoni ang'.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemenyor ilarrabali.
Mategelu larikok sidan.
Kulo oorish iltung'anak.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemeeta niajijik.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok lemelamera.
Mategelu larikok sidan.
Lemedolieki enkibora oonkonyek.
Mategelu larikok sidan.
Oogolie nkishu menya enkop.
Mategelu larikok sidan.
Lemisho nkera doropu meinyiali.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemesuj enye esiai Enkai.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemenyor iloibonok.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemeeta niajijik.
Mategelu larikok sidan.
Lemereu orkarsis olaising'ani.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok outaroi.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok lemetarreto.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok lemeletisho.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok oisiligayu.
Mategelu larikok sidan.
Lenekigelu nemeer iyiook.
Mategelu larikok sidan.
Olari lengelare ele.
Mategelu larikok sidan.
Oota euriata Enkai.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemenyor inkoshuak.
Mategelu larikok sidan.
Oogolie enkulukuoni ang'.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemenyor ilarrabali.
Mategelu larikok sidan.
Kulo oorish iltung'anak.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemeeta niajijik.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok lemelamera.
Mategelu larikok sidan.
Lemedolieki enkibora oonkonyek.
Mategelu larikok sidan.
Oogolie nkishu menya enkop.
Mategelu larikok sidan.
Lemisho nkera doropu meinyiali.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemesuj enye esiai Enkai.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemenyor iloibonok.
Mategelu larikok sidan.
Kulo lemeeta niajijik.
Mategelu larikok sidan.
Lemereu orkarsis olaising'ani.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok outaroi.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok lemetarreto.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok lemeletisho.
Mategelu larikok sidan.
Ilarikok oisiligayu.
Taraki ele samani oltung'ani odo. Tarakini ng'asakini nkilikuan. Keni kuna alashe loldoinyio manyisho. Nerripiripo nerrepo nkomomi. Nemishori memiri merisi nkujo. Orbaribara kinipu olomoni. Pesiripala Moses airikunye. Nenkalile peyie ejo kinyalisho. Mikasho osupuko mikasho orpurkel. Nekinyalata nkajijik ekinyal kina. Kitaa irkimayiani nedekede. Kipuoyie enkamula midipa nkulie. Kulenyek lenang'u enamisiaki. Nkwena lapurrok emulino. Sirwakiti nene yiok eltaika. Aleyiolo leyo yiolo leyo. Aleyiolo leyo yiolo leyo. Etuka lalaja minosie elio. Osinkolio loonkishu eng'ariti. Osinkolio lekiandiaki ormaroi. Lekiandikinyi meyiang enkiteng. Iwaita nikinyi irbarnot kutitik. Eruko olasheri maiteyiara enkop. Nekipuo emaibeloi telolibili. Inkishu enkolong uyiayiolo enkalo. Sirwakiti nene yiok eltaikan. Nemishori memiri merisi nkujo. Sandeyie peeritu nkirpenyo. Nepenyu nepuo nkishu nepuo ntare. Oyie kiteperaitie irkujit tenyori enkop.
Ayaya. Hey! Hiyo Oktoba CCM tunaipa. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hiyo Oktoba CCM tunaweka. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hey! Na wapinzani watambulia, watatoka unyoya.
Tobiko Lomiyo Ntobiko. Awali ya yote, kwa kweli nimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, sababu zoezi hili tulianza kama mnavyojua mapema na leo limefikia siku yake. Hatimaye ndugu yangu ametukaribisha nyumbani kwake. Mimi kwanza nimshukuru Mungu na niwashukuru wazazi wake kwa kuwa kijana wetu ameweza kutufaa sana, na sio wa boma ya Measi tena, ni wa boma la Makuyuni, ni wa wilaya ya Monduli. Kama mlivyokuwa mmemzoea kwamba ni mwenyekiti wa kijiji, sio mwenyekiti wa kijiji sasa, atasimamia vijiji vitatu na atakwenda kule wilayani. Kwa hiyo nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu watu wamechoka, itoshe tu niwaambie sawa sawa kabisa. Asante sana. Kwa hiyo sasa, kama mjachoka hamasa, mimi niwashukuru kabisa, kwa sababu mtu anayependwa nipende hata kuwajua wazazi wake. Mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Mama huyo, mama huyo, mama huyo. Mama huyo, mama. Mama. Mama huyo. Mama huyo.
Bado kuna mwingine. Mwingine yuko wapi?
Anakuja huyo hapa.
Yeah, yo. Eshunye. Ore Entoki ena kata e Makuyuni. Kiomonu naa pincho ushirikiano. Eeta esaa naimutie nemijojo kejo esieku over. Amu idipa taata aaku etaa nkijijini uni itasheki. Nelo neeta enkolong' nalo Monduli. Nelo alo aitasheki nkiasin. Ntae kuna tasati enyenak naidim aishoo ushirikiano. Amu eya nelotu eeta mbaa nairoshi torbarei lena kata e Makuyuni naa keyieu naa pincho ushirikiano. Nikijoki intae ate. Mekure ole nabo taata nkayiok. Etaa ole wilaya Monduli. Kwa hiyo kiomonu nikijo ake enchoo yiok, enchoo naa yiok ushirikiano. Nikiriamunore airiamunore atua boo taata tenekiponu ang'ar enkare naitobiraka yiok taata tena olong'. Kwa hiyo kiata furaha sana kuwaona. Kiyiolo ajo itangulia yie aaku mbele ya haki, lakini nyinyi mko. Kwa hiyo ndugu wa Hamasa, hii ni familia ya Meiyasi. Ndio nilikuwa najaribu kuzungumza nao, lakini nilikuwa nazungumza nao kwa Kiingereza kidogo. Kwa hiyo tuelewe, na nimewaomba muombe viongozi hapa. Viongozi na nimeona viongozi hapa. Mwenyekiti wa kijiji cha Makuyuni
Hamasa eh? Diwani safi. Safi. Mnanifahamu jamani, mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mbuyuni. Mwenyekiti eh? Mwenyekiti wa. Sina mengi sana, nimpongeze tu mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa diwani kwa mapambano tulioingia na mpaka leo ni mheshimiwa diwani. Na niwashukuru sana, nishukuru pia na familia. Mheshimiwa amemaliza, kikubwa ni ushirikiano. Asante mheshimiwa.
Hamasa awa. Mimi nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha hata kufika mahali hapa. Pia niendelee kumshukuru Mungu kwa viongozi ambao walikuwa wametia nia na wameendelea kumtia joto kiongozi ambaye atakuwa diwani wa kata muda si mrefu. Nimpongeze sana mheshimiwa diwani kwa nafasi ambayo umepata.
Yeah.
Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru.
Kwa jina naitwa Abdalla Juma, mwenyekiti wa CCM tawi la Makuyuni mjini. Nampongeza sana mheshimiwa kwa kupata kura nyingi kwenye kinyang'anyiro hiki.
CCM hoye! CCM safi! Naona diwani tumepata na ametosha. CCM hoye!
Hawa ndio walikuwa wanagombea naye na wamekubali.
Asante sana. Justin Lengobo yuko wapi?
Kwa hiyo sasa bila kuchukua muda, najua kweli nitawachukulia muda. Najua kwamba vijana wako, naomba wasimame.
Mgombea udiwani tumuunge mkono tarehe 29 mwezi wa 10 tukapige kura ya ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Diwani mteule wa kata yetu ili aweze kutusalimia na kutukaribisha kwake. Karibu sana ndugu yangu John Meiyasi.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa kata yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi la mjini, Waheshimiwa viongozi wote ngazi ya kata mliopo, ambao sijawaona lakini mpo, Waheshimiwa viongozi wote wa chama ngazi ya matawi yote mliopo, wenye viti na makatibu wao, Waheshimiwa mwenyekiti wa kina mama wa kata naona amekuja, Mheshimiwa diwani mstaafu kaka yangu Lerunya nafikiri naye yuko hapa, Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na jumuiya yako, jumuiya ya vijana, naona karibia wote mpo. Waheshimiwa viongozi wote na marafiki zangu wote ambao mmeweza kusindikizana na sisi kufika hapa nyumbani, karibuni sana nyumbani.
Asante.
Karibuni sana. Lakini pia niwashukuru kwa sababu naelewa kabisa kwamba kuanzia asubuhi kuna watu hawajanywa hata chai, wameamka na huu mchakato mpaka sasa hivi tupo nao.
Kwa hiyo hata hapa ninapoongea naona kama naendelea kuwaumiza.
Haina shida, tunatoboa, tunatoboa.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nawapenda sana. Lakini pia sitaki niseme mengi kwa sababu bado mchakato ni mrefu. Huu ni mwaka wa maneno, kwa hiyo tutazungumza sana. Mimi nitoshe tu kusema hapa ndo nyumbani, mimi ndio nipo mwisho, hakuna boma lingine, mimi ndio niko mwisho wa kijiji cha Makuyuni. Ukienda huko ni haki ya kijiji, lakini hakuna maboma, labda ni maronjo. Kwa hiyo huku mimi ndio nipo mwisho kabisa. Kwa hiyo kama ni changamoto, na mimi na share changamoto na wananchi wote wa Makuyuni, kwa sababu naelewa mazingira ya miji na naelewa mazingira ya porini. Mimi ni mtoto wa porini, sijawahi kulelewa kwenye mazingira ambaye ni ya mandazi mandazi. Kwa hiyo mimi naamini tuendelee kuombeana Mungu. Tuendelee kuombeana Mungu ili tuweze kutimiza yale ambayo kila mmoja anaye kwenye kichwa chake. Ninachoendelea kusisitiza tu hapa, kama kuna watu tuliumizana kwenye ule uchaguzi, yani wakati tunaendelea kwenye uchaguzi wa mchakato ule wa chama, kama kuna maneno mabaya umesikia ambaye mimi nimesema au ambayo wafuasi wangu wa upande wangu wamezungumza, naomba tusameane. Naomba tusameane kwa sababu nimetangulia kusema ni mwaka wa maneno. Huenda ikawa mtu amezungumza lakini ukaambiwa amezungumza, ikawa ni kweli amezungumza, lakini inaweza ikawa mtu hajazungumza ukaambiwa amezungumza. Kwa hiyo mimi niseme kama tumezungumza, kama hatujazungumza, tusameane. Tuungane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu changamoto ya wale ambao walikuwa wanamuunga na changamoto ya wale ambao walikuwa wanamuunga mtu mwingine, changamoto yetu sisi sote ni moja. Sasa naomba tuungane wote, tushauriane ili tuweze kutatua kile ambacho kinatuumiza sisi sote. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti wa kitongoji alisema hatujafanya maandalizi. Ni kweli hatujafanya maandalizi. Tulijua kwa sababu kwanza ni juzi tumepewa taarifa jioni, jana tukawa wilayani pia tulikuwa na kikao kidogo na baadhi ya viongozi, tukaona kwamba hii kitu ilikuwa ni rahisi rahisi, lakini mpaka jioni jana watu wananiambia tutakusindikiza mpaka nyumbani. Kwa hiyo hatujafanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo kama kuna maji tuonje onje, kwa sababu ni kazi ambayo mmeamua kujitolea nyinyi wenyewe. Siku zote tumekuwa tukifanya hii kazi bila malipo yoyote, bila kunywa maji. Kwa hiyo hata hii ya leo tujumuishe na zile zingine ambazo tumefanya karibia mwezi mzima, wakati tunatafuta zile kura za maoni. Kwa hiyo tusielewane vibaya, hakuna kiti, hakuna kitu kingine, kwa sababu ni mambo ambayo hayana maandalizi. Mimi naamini na nataka niwaahidi kama tutaenda kushinda, na ninaamini kwamba tutashinda kwenye kura zile za serikali ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 10. Nataka niwaahidi tu kwamba tutafanya sherehe ambayo itakuwa na maandalizi. Tutafanya sherehe kwa ajili ya kuja
pointi sana, utakunywa hata maji.
Kwa hiyo asante sana, asante sana. Kwa hiyo
Kuliinua jina lako takatifu katika maisha yetu. Mungu, tunaomba rehema na toba pale ambapo tumetumia mawazo ya kibinadamu, Mfalme mtakatifu, tukatoka nje ya mawazo yako. Lakini Bwana mtakatifu, tunaomba toba kwa yale ambayo tumefanya tukifahamu na mengine ambayo tumefanya pasipo kufahamu. Tunaomba Mungu mtakatifu, baraka zako kutoka mbinguni zikae mahali hapa. Mungu, tumeanza mchakato huu kuanzia Mfalme mtakatifu majina yalipotangazwa, na baadaye Mungu mtakatifu jina la John Measi Ngayok lilipo Mfalme mtakatifu chaguliwa kuwa sehemu ya CCM kupeperusha bendera katika nafasi ya udiwani katika kata yetu ya Makuyuni. Tumefika hapa Mfalme mtakatifu, tumetumia usafiri, magari, pikipiki na wengine Mungu baiskeli na hata wengine kutembea kwa miguu kwa ajili Mungu mtakatifu ya jambo la baraka ambalo Mungu mtakatifu liko katika familia hii. Mungu, tumefika hapa tukiwa na wazee, wakina mama, vijana, hata Mfalme mtakatifu na wote ambao tumewafika hapa kama viongozi wa chama, lakini pia wengine viongozi wa mila na hata Mungu mtakatifu viongozi wa kanisa, kukuomba baraka katika eneo hili, ili ya kwamba Mungu diwani wetu asiwe diwani wa boma la Measi, lakini akawe ni diwani wa kata ya Makuyuni, ili Mungu mtakatifu tukaone hata baraka kupitia uongozi wake.
Tukaone Mungu mtakatifu baraka kupitia uongozi wake Kristo Yesu. Msaidie sasa ili Mungu akawe na maono katika kata ya Makuyuni, ili Mungu akawe na maono katika ofisi ile. Wewe Bwana, tunafahamu adui ni wengi, wengine wanaonekana na wengine hawaonekani, lakini Mungu tuna